Shauri limesikilizwa na pande zote mbili zilikuwepo in person, kwa maana Yanga alikuwepo mtendaji mkuu na sisi wa upande wa mawakili, na kwa upande wa Feisal alikuwepo Feisal mwenyewe na babake pamoja na jopo la mawakili. Kesi imesikilizwa, tumemaliza, kwa hiyo tunasubiri maamuzi. Kwa hiyo sina la zaidi ya kusema zaidi ya hilo. Mimi siwezi nikamwambia chochote wananchi, ila nachoweza kuambia ni kwamba mimi na imani na kamati itatenda haki, na maamuzi yoyote itakayotolewa na kamati basi sisi tutaheshimu.
Si mara ya kwanza kwa kesi kama hizi za kimkataba kutokea ndani ya klabu mbalimbali duniani.
Na si mara mwisho pia.
Ehe, labda unaweza kuwaambia nini watu ambao wamepatwa na mshtuko wakidhani kwamba Feisal huenda akaondoka na kuachia pengo kubwa klabuni hapo?
Masuala ya kesi huwezi kuya predict, ni circumstances ambazo zinatokea katika mazingira tofauti, na sio kwamba imetokea Feisal itatokea kesi, haitatokea tena. Zitatokea mazingira mengine ambayo yatasababisha kesi na tutarudi tena hapa. Kwa cha kusema na cha kuwashauri ni kwamba sisi tuna imani tumefanya kesi yetu vizuri, tusubiri maamuzi ya kamati na tutaheshimu.
Hebu kisheria, Feisal alikuwa na uwezo wa kuvunja mkataba wake?
Wana
Nikisema nikujibu hilo swali nitakuwa nime preempt tena mambo ambayo tumezuiliwa ndani, kwa sababu mimi pia ni mwanachama wa TFF. Naweza nikawafurahisha nyinyi kwa kuwajibu, lakini utakuwa umeniharibia kazi yangu. Sasa sidhani kama utafurahi mimi kukosa kazi kwa ajili ya kufurahisha wewe. Kwa hiyo ninachopenda kuahidi ni kwamba maamuzi yanatoka leo, tuheshimu muda ambao tumepewa. Naomba muwe wavumilivu, msubiri maamuzi. Nadhani nyinyi ndio maana mko hapa, watawapa majibu kabla yetu. Huwezi kuongelea kitu ambacho hakijatokea. Mimi nashauri kwanza tusubiri maamuzi, kwa sababu huwezi jua. Maana yake kumbuka kwamba maamuzi ya kesi sio kama mpira kwamba kuna kushinda kushindwa. Unaangalia zile relief ulizoziomba, ngapi zimekuwa granted, ngapi zimekuwa denied. Kwa hiyo itategemea kitu gani kimepewa, kitu gani kimekuwa denied, kuja kwenda kusema tuchukue kitu kingine. Lakini kwa sasa hivi mimi naona tusubiri maamuzi. Ya ndio kitu pekee ambacho naweza nikasema.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.